Waheshimiwa viongozi wa chama, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuweza kukutana katika siku ya leo. Lengo na makusudio makubwa ni kwa ajili ya kuja kuzungumza mustakabali wa maisha yetu. Ndugu wa Tanzania, ndugu wananchi, mkoa wa Kilimanjaro ni miongoni katika mikoa ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kuwa na neema kubwa sana. Hapa tulipo peke yake ukitizama ni mkoa ambao una ardhi yenye rutuba, na kwa bahati nzuri ni mkoa ambao unamea aina nyingi sana ya mazao kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyojalia. Lakini tukubali tukatae, hali ya maisha katika mazingira ya sasa ni yenye kubadilika. Watanzania kama Watanzania tunahitaji vitu vikubwa vinne katika maisha ambavyo hivi vikitimia, basi CCM mtakuwa hamna haja ya kupita tena kutudanganya mtatufanyia kitu fulani, kwa sababu sisi wenyewe automatically tutaona. Jambo la kwanza, Mtanzania anahitaji kula. Njaa haina ubaunsa, tusidanganyane. Lakini kwa ukali wa maisha wa sasa, Watanzania hatuli tunachotaka, tunakula tunachopata. Nafsi inatamani kula kuku, lakini unachokutana nacho ni mchunga pamoja na ugali. Leo ukimwona Mtanzania anakula kuku wa kawaida, basi hesabu vitu viwili: aidha yeye niye anaumwa au yule kuku ndiyo anaumwa, asije akafa kwa mdondo, kwa hiyo anachinjwa ili apate kumla. Ndio mazingira tuliokuwa nayo, na haya si maisha. Tunahitaji kuweza kufanya mabadiliko. Mtanzania anahitaji katika nchi yake apate uhakika wa kula, lakini wanaweza kutujengea hoja kwamba nyie Chadema mkiingia madarakani mtagawa vyakula bure. Nafikiri hoja hii ni hoja ya kitoto na ni hoja ya kiwenda wazimu, kwa sababu serikali inapoingia madarakani haigawi pesa wala haigawi chakula, labda chakula cha dharura. Serikali kazi yake ni kutengeneza rhythm kuanzia juu kuteremka chini, ambayo itaweza kuwanufaisha watu mpaka mtu wa chini aliyekuwa mdogo. Leo hali tulizokuwa nazo ni hali mbaya sana. CCM wameshindwa kuiongoza nchi hii. Jambo la pili, Mtanzania anahitaji kuweza kupata uhakika wa elimu katika kusoma. Leo CCM wanatuambia wametoa elimu bure, lakini elimu bure hiyo ni elimu ya namna gani? Ni elimu ambayo haimsaidii Mtanzania kuwa katika stadi za maisha. Kuna mheshimiwa mmoja anasema leo unasoma shule ya msingi, unamfundisha mtoto panzi ana miguu sita. Hivi ukishajua panzi ana miguu sita, una gain nini katika maisha ya kawaida baada ya kujua panzi ana miguu sita? Hii ndio elimu ya Chama cha Mapinduzi. Na wanasema elimu hiyo bure, lakini elimu hiyo bure hatuoni watoto wa mawaziri wakisoma katika shule zetu za kata. Hatuoni watoto wa wabunge wakisoma katika shule zetu za kata. Wao wanawapeleka kindergarten kwa sababu wenyewe tayari wameshatoka katika maisha ya kawaida, wameingia katika maisha mengine. Leo Mtanzania wa kawaida, jiulize, hali yako na hadhi yako na nafasi yako katika Tanzania ni ipi? Ikiwa mtu unaamka asubuhi unasema mimi naenda kuhangaika, we mtu mzima na akili zako unaamka asubuhi unaenda kuhangaika, kinachokuhangaisha ni kitu gani? Zamani ilikuwa tukipita mabarabarani, ukimwona mtu anaokota makopo, unaona huyu tayari dishi limeanza kuyumba. Lakini kwa maisha ya sasa si jambo la ajabu ukipita mitaani kumkuta mtu na akili zake anapita kwenda kuokota chupa. Hajulikani mwehu nani, hajulikani mwenye akili timamu nani. Wote tunaokota chupa mabarabarani ili kutafuta alau kupata pesa ya kula. Watanzania tunahitaji kupata elimu nzuri. Jambo la mwisho la tatu ni kupata matibabu. Wenzetu wana bima kubwa, kikundi cha watu wachache ambacho kinatawala, wanakwenda kutibiwa India na hospitali nzuri. Zamani ulikuwa ukiwa na mkeo, wazee wetu zamani walizaa watoto wengi sana. Si jambo la ajabu kumkuta mzee mmoja ana watoto 12. Sasa hivi kwa hali ya maisha ilivyokuwa ngumu, ukiwa na mkeo akija akikwambia mme wangu bwana, huu mwezi wa pili sioni yale mambo, yaani manake kapata ujauzito, badala ya kufurahia unaanza hivi, wewe mama Abdalla una akili timamu kweli? Hujui kuhesabu? Sasa kwani anahesabu peke yake? Wewe mbona hujahesabu? Yaani hali imekuwa mbaya mpaka kuzaa watu hawataki, wanataka kufanya starehe tu peke yake. Hali imekuwa mbaya.
Isifikie pahala ukamwona kijana ukamwambia wewe mbona uoi? Haoi, hali yenyewe iko wapi? Hatuna uhakika wa matibabu. Ndugu zangu, mambo haya matatu yakikamilika kwa Watanzania, CCM wataweza kututawala. Lakini mazingira haya yote kwetu yamekuwa magumu. Umefika wakati wa kukikataa Chama cha Mapinduzi na kukitanguliza mbele chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mwisho kabisa, kwa dakika moja, hili ni neno ambalo huu ni ujumbe wangu na nimemuomba Mheshimiwa Mbowe kila nitakapokuwa nakwenda nipate kulifikisha hili. Chadema kama Chadema ni chama cha kisiasa. Leo kuna propaganda inayoenezwa katika Tanzania kwamba tunapozungumza Chadema tunazungumza chama cha Wachaga, tunapozungumza Chadema tunazungumza chama cha Wakristo. CCM walivyokuwa na akili kidogo, ambayo hii akili ya kuvukia barabara, wakija huku Kilimanjaro hawasemi kwamba CCM, kwamba Chadema ni chama cha Wachaga, kwa sababu huku wakija wakisema chama cha Wachaga, si maana yake wamewakaribisha wote waingie humu ndani. Kwa hiyo huku wakija hawasemi chama cha Wachaga, wanasema vingine kabisa. Wakiondoka hapa wakija kwetu kule bara, watakuja wanakuambia kwamba hiko bwana ni chama cha Wachaga. Wakienda Zanzibar hawasemi chama cha Wachaga wala nini, kule wanakuja wanakuambia hiki chama cha Wakristo. Tunawauliza CCM hamueleweki, Chadema ni chama cha Wachaga au Chadema ni chama cha Wakristo? Hawaeleweki hawa, ndio nasema wa CCM hawaeleweki katika hoja hii, kama nywele. Maana nywele ukiweka hapa inaitwa nywele, ikikaa hapa inaitwa sharafa, ikiteremka hapa inaitwa ndevu, ikikaa hapa inaitwa sharubu, ikikaa hapa inaitwa garden love, ikikaa kwenye mikono anasema malaika, ikikaa kwenye nani hii inaitwa nani hii. Yani haieleweki. Hebu simameni na msimamo mmoja tujue kwamba mnapozungumzia Chadema mnazungumzia chama gani? Lakini sisi tunawaambia Chadema ni chama cha kisiasa, ni chama ambacho ni angalizo la wananchi kwa ajili ya kuiangalia serikali, na ni serikali inayokuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Peoples, asanteni kwa kunisikiliza.
Assalamu alaikum.